Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha unagusa alama subscribe button. Asante sana. Hii ni Bongo Chap TV.
Simulizi hii imeandikwa nami na kusimuliwa nami Kalesa Star. Leo hii acha niende moja kwa moja kumzungumzia kijana ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya filamu, Madebe Lidai. Watu wengi mnamfahamu Madebe Lidai kwa jina la Nabii Mswahili, lakini jina lake la kweli anaitwa Madebe Athumani Mbiha. Kiukweli Madebe Athumani Mbiha ni mtu ambaye anapendwa sana na watu katika jamii tofauti tofauti kutokana na movie zake au filamu zake ambazo anaigiza zikiwa na maadili. Ni filamu ambayo unaweza kuangalia wewe pamoja na mzazi wako, lakini pia ni filamu ambayo unaweza kuangalia na watoto, ambayo imezingatia maadili yote kabisa. Filamu zake mara nyingi anapenda sana kutumia Kiswahili ambacho ndio lugha yetu ya taifa na ni lugha ambayo watu wengi huifahamu. Ukija kuangalia ni tofauti sana na kwa upande wa pili kwa waigizaji wetu hao kina Lei Kigosi ambao waliweka bifu na kumchukia Madebe Lidai kutokana na mafanikio yake. Sijui ni kwa sababu gani kila akiojiwa katika media tofauti tofauti, kijana Madebe Lidai mara nyingi huwaga mnyenyekevu na hapendi kuwajibu mabaya, ila wenyewe kila siku wanapenda sana kumtupia madongo, na hili ndilo ambalo linanichukiza kiukweli. Basi twende moja kwa moja kumfahamu Madebe Lidai, nabii Mswahili ambaye anajulikana kwa jina la Madebe Athumani Mbiha. Kiukweli Madebe Lidai ni mtu ambaye anatumia hekima, busara na maarifa alionayo katika kuigiza filamu zake. Anazingatia sana maadili ya Kitanzania. Ni kijana ambaye ametoka na amekulia katika familia zenye hali ya kawaida, tofauti na watu mnavyofahamu. Watu wengi mnajua ya kwamba ni mtu ambaye ametoka katika familia ya kitajiri, familia yenye mali, ambapo ukitaka chochote utakipata, ambapo ukitaka kusoma sehemu yote ile utapelekwa. Lakini huo ni uongo. Madebe Lidai ni mtu ambaye amesomea katika shule hizi ambazo amesomea watoto wengine za watu wenye hali ya kawaida, tofauti na wale ambao wanasomea hizi shule za private. Lakini kijana huyu alikuwa mvumilivu na mbunifu. Ni mtu ambaye anapenda sana kuvumilia mambo na anapenda sana kumweka na kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Watu wengi wanahisi labda mtu huyu ni Freemason. Hapana, sio Freemason, bali misemo na maarifa alionayo ndiyo yanayofanya aweze kuendelea vizuri katika filamu zake. Kiukweli Madebe Athumani Mbiha ni mtu ambaye ukitumia Kiswahili chake vizuri katika kuigiza filamu, na Kiswahili ambacho anatumia mara nyingi hutumia misemo, na misemo hiyo haitoi mbinguni, bali anasoma kwenye vitabu tofauti tofauti. Kuna kitabu ambacho ametoka kukizindua hapo juzi. Ni kitabu ambacho kina misemo tofauti tofauti, na yeye mwenyewe ndiye balozi wa kitabu hicho. Unaweza wakitafuta na kaona misemo ambayo hutumiaga mule. Ukitaka kufanikiwa ndugu yangu, tangulize Mungu, tumia busara na maarifa ulionayo, lakini kuwa mbunifu kama anavyofanya Madebe Lidai. Siku moja nimezungumza naye akaniambia, bwana mdogo, tumia maarifa na kipaji ulicho nacho kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Na hii aliniambia baada ya kuwa kila nikiweka filamu zake kwenye chaneli yangu ya YouTube, chaneli zangu zinafungwa. Kila nikifanya chochote kuhusiana na Madebe kinafungwa.
Aliposema hivyo ni kama alikuwa amenifungua macho kabisa na ufahamu wangu hadi sasa. Kiukweli, usiishi kwa kuiga maisha ya wenzako. Ishi maisha yako na ishi wewe ulivyoumbwa. Ukijifanya wewe ni mtu wa kuiga maisha ya watu, hautofika popote, bali utaangulia maumivu tu, kama ilivyotokea mimi Kalesa Star. Ni mtu ambaye nilikuwa nikikuta kitu kipo kwa upande wa YouTube kwa channel ya mtu, basi nachukua na kuibandika kwangu. Mtu akiweka Nabii Mswahili, nami nataka niweke hiyo hiyo. Lakini kiukweli, fuata maisha yako. Kipaji chako na maarifa ulionayo ndio yatakufanya ufanikiwe. Basi hayo maneno ndio aliyoniambia Nabii Mswahili, nami nikayashika. Kiukweli simulizi ya maisha ya Nabii Mswahili iko private sana, kwa sababu ni mambo ambayo hayapo. Stori ya maisha yake hakupenda sana kuiweka katika mitandao ya kijamii ilivyo kwa wasanii wengine. Yeye ni mtu ambaye mambo yake huaga private na mambo ambayo hapendi yajulikane sana kwa watu. Lakini mimi naahidi siku moja, kwa sababu napatana na Madebe Lidai, nitaongea naye akinisimulia simulizi kwa ufupi, nijue amezaliwa lini, tarehe gani na ilikuwa siku gani. Sitokuwa mchoyo, nitakuletea moja kwa moja ili nawe uweze kumfahamu mtu wako, mwigizaji wako pendwa Madebe Lidai, mtu ambaye atakufundisha na kukuonya mambo ya kufanya katika maisha. Kiukweli filamu zake zina mafundisho ya kweli. Filamu zake zitakufanya uishi na watu vizuri endapo utazifuatilia kwa makini na utakuwa unazielewa na utakuwa unazichukulia katika maisha ya kweli. Asante sana. Mimi ni Kalesa Star na hii ni Bongo Chap TV.